2020 tamasha la Sauti za Busara linatimiza miaka 17. Wasanii wengi wamealikwa kutoka mataifa mbalimbali Afrika, na moja ya wasanii ambao wapo kwenye hiyo listi ya wasanii ambao wataenda kuperform kwenye tamasha la Sauti za Busara au Sauti za Busara Festival ni The Mafik, ambao tuna Rhino pamoja na Hamadai Hamadi. Mambo vipi wazee wa kazi?
Alhamdulillah. Ukiona umekuwa recognized na Sauti za Busara kwa sababu wenyewe hawakupigii simu kwamba tunakutaka wewe kwenye performance nini, ni management, wewe unatakiwa uapply, alafu wao wapitie waone kwamba je, una vigezo vya kuweza kushiriki hapo. Na naamini wame apply watu wengi. Kwa hiyo Sauti za Busara ni sehemu, ni jukwaa kubwa sana ni jukwaa pekee kubwa kuliko majukwaa yote ya muziki Afrika, na linakusanya wanamuziki. Nikimaanisha hivyo nikizungumza hivyo namaanisha kwamba linakusanya wanamuziki wa mataifa mengi ya Afrika na Ulaya.
Exactly.
Kwa hiyo kuwa kwenye jukwaa hilo, sisi kama The Mafik ni moja kati ya dreams come true.
Okay, sawa. Unahisi kwa nini mlifanya application za kupata nafasi ya kuperform Sauti za Busara?
Sababu tuna deserve hicho kitu. And tuna deserve kuperform jukwaa kubwa kama hilo la Sauti za Busara. Kwa hiyo yani tumeona kwamba hakuna sababu ya kusema
Tuwe wanyonge, tusubiri mpaka tuambiwe.
tuwe wanyonge tusubiri mpaka tarumbeta lilie, hapana. Yani tuna deserve. Kwa hiyo na ndio maana tulivyo apply imekuwa ni rahisi kwa wao kufanya uchunguzi wao na kutuhitaji, kwa sababu wameona kile ambacho wanakihitaji kipo ndani yetu.
Yes, sawa. 2019 imepita, imekuwa na mambo mengi sana. Tumepata pigo sisi kama The Mafik, right? Na tumeanza 2020. 2000 mwaka huu tumeuanza sasa hivi, unahisi ni vitu gani ambavyo ni vigumu sana nyie kuvianza mkiwa pungufu?
Tayari tulianza toka mwaka 2019. Kwa hiyo sasa hivi tunaendeleza tu mwendelezo kwa sababu hatuamini kwamba eti mwanadamu ukishakatika mguu ndio maisha yako yameishia hapo. Kwa hiyo sisi The Mafik ni body ambalo kuondokewa na Mbalamwezi ni kama tumepata jeraha tuseme la mguu au la mkono. Kwa hiyo tunaendelea kutafuta namna na mbinu ya kuweza kuhakikisha kwamba tumekuwa kwenye level ile, lakini now we good, na tunashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia kila la heri ndugu yetu, na tumeamini kwamba sisi The Mafik tunachokifanya watu wana recognize ni ndugu yetu Mbalamwezi amekuwa ni recognized katika ma legend wa muziki wa Afrika ambao kama hawa wote wangekuwa hai leo hii tungekuwa wote kwenye jukwaa moja la Sauti za Busara. Kwa hiyo Mbalamwezi kuwa recognized hapa katika kama legend, tunaona Oliver Mtukudzi na wengineo. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kimetufanya sisi tuendelee kuwa na nguvu zaidi na kuamini kwamba tunachokifanya kinaonekana kwa ukubwa ambao sisi tunatarajia na tunautegemea na tunaufikiria kwenye vichwa vyetu.
Okay, sawa, rest in peace bro Mbalamwezi. Lakini akiwa kama mwasisi wa The Mafik, sisi kama vijana ambao tumebaki na ni ndugu yetu yule, tumejipanga kufanya tukio gani labda la kumwenzi mwanetu alale mahali pema peponi na hata kuendelea kutengeneza legacy yake katika kundi letu la The Mafik?
Vitu vingi mpaka dakika hii tumefanya, ila vyenye kufanya Watanzania wavione ndio labda naweza nikasema bado havijaonekana, ila sisi kama sisi tumefanya vitu vingi sana vya kumwenzi ndugu yetu.
Sure.
Yeah. Ila kufanya sasa vyenye watu kuona havitokuwa ni vingi, vinaweza kuwa vichache, lakini kwa sababu tu watu waone. Lakini sasa hiyo sio nzuri sana. Unaweza ukafanya watu waone afu ufanyi. Sio, unanielewa?
Of course.
Yaani unaweza ukampost picha mpenzi wako nakupenda sana afu umpende. Hiyo ni mbaya kuliko umpende alafu usimuweke.
Umpendi. Ni mbaya. Sure. Sure.
Sio, umeelewa? Kwa sisi tunafanya vitu vingi sana kwa ajili ya ndugu yetu.
Dua ndio kitu muhimu tunachokifanya.
Yeah.
Nafikiri haya mambo mengine itakuwa ni biashara.
Cha kwanza au mengine ni
No, tunazungumzia kwenye muziki kwa sababu alikuwa ni msanii.
Of course. Sasa kwenye muziki haya ni masuala mengine ambayo amekuambia kwamba ikiwa tayari sasa kuonesha kwamba tunafanya kitu fulani, tutaonesha.
tunafanya kitu fulani tutaonyesha, lakini bado tunaendelea kufanya vitu vingi kwa ajili yake.
Lakini yeah, sure.
Okay, sawa. The Mafik, uongozi pia nahisi tulikuwa tuko sawa kwa mwaka huu tumejipanga.
Na tulikuja studio kwetu tukazungumza tukamaliza hilo swala nafikiri.
Ulikuja kwetu?
Tulikuja Bongo5, tulikuja radio tukazungumzia hilo swala kuhusu mambo ya management. Kwa wale ambao wafahamu pia ni kwamba sisi tuna management mpya. Na so far so good, tunafanya kazi yetu vizuri, na sasa hivi tumegundua kwamba hatutaki tena mambo ya kuzungumzia habari za management kwa sababu sio deal.
Hatutalk too much. Kazi wasubiri
Kazi Ukigusa bio kwenye link yetu ya The Mafik, bio ya Madai, bio yangu, kuna wimbo mpya Madai ameachia unaitwa Zabwa.
Yeah.
It's a new song, good song, inafanya vizuri. Kwa hiyo watu waache kufikiria mambo za management, watu waache kufikiria mbanga za kugombana, mbanga za nini. Watu wa focus kwenye kazi zetu. Nenda pale kwenye bio, check, comment, like, that's a business.
Share. Okay, sawa. Unahisi uongozi ulioathiri kwa namna gani kwenye muziki wenu mpaka hamtaki kuzungumza?
Hatujaathiriwa, ndio maana tumeona tuko hapa.
Tujaathiriwa kitu, na ndio maana saa hizi tuko hapa na tunazungumzia muziki.
Unapofubu sana umeathirika kweli?
Yeah, tungekuwa tumeathiriwa chochote na maana tusingekaa kuzungumza biashara.
Ungemtafuta huyu kwa nafasi yake usingempata, mimi kwa nafasi yangu usingenipata, kwa sababu
Ngoja kwanza ongea Madai.
Hata wewe usingetupata saa hizi kama ingekuwa tumeathiriwa na chochote.
Unahisi kwa nini hamtaki kuzungumzia mambo ya uongozi tena management?
tunazungumzia kazi yetu. Management sio kazi yetu. Management wazuulize wao, watafute management, zungumza nao. Sisi tunazungumzia kazi yetu, ndio kitu muhimu kinachotulea, kinachotufanya sisi wewe sasa utuoje hapa ni kazi yetu. Music. Waambie Watanzania kwamba The Mafik wanafanya good music. That's the deal.
Sawa, tunawaambiaje mashabiki zetu sasa?
Tunawapenda sana, wazidi kutufuatilia kwa kupitia page yetu ya Instagram The Mafik underscore The Mafik TZ, Facebook, Twitter The Mafik TZ pia, na nafikiri YouTube ndio muhimu sana zaidi, The Mafik, subscribe, kuwa kwanza ku like, comment. Kuna zawadi kidogo tunatoa kwa watu ambao wana comment na ku like. Yes, tunatafuta private, tunaambia bwana umejishindia hiki na hiki. Kwa hiyo kuwa mmoja kati ya watu ambao wananufaika na jasho la The Mafik, kuwa mwanafamilia wa The Mafik kwa kujua hizo vitu, then
Madai?
Tunashukuru sana kwa mapenzi yenu makubwa sana mnaotuonyesha sisi The Mafik, na sisi tunawaahidi kuwapenda zaidi na kuwapa burudani zaidi na zaidi, ili msijutie kutu support, msijutie kutupenda, msijutie kutufuatilia.
amen. Amen.
Yeah. Mimi nafikiri mengi zaidi, nenda YouTube, subscribe The Mafik, kwa sababu kuna vitu vingi vikubwa 2020 ambavyo tumeviandaa kwa ajili yako wewe Mtanzania.
Sidhani kama unaweza ukavibeba.
Yeah.
Okay, unahisi nani anaweza kubeba nyie?
Tunamwachia Mungu.